Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Ngalama Boaz na ninatokea katika madhabahu ya mtumishi wa Mungu Prophet Eli Maarifa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee mahali pale. Ukuu wa Mungu tunauona kwa sababu Mungu anaonekana kwenye matendo. Kwa hiyo tunamuona Mungu kupitia matendo ambayo yanaendelea mahali pale, ni kwa sababu Mungu ni mkuu sana. Kwa hiyo natamani wewe nikushirikishe ambaye hujawahi kukanyaga mahali pale, unaweza kukaribia na Mungu wa mbinguni atakubariki. Siku ya leo natamani nizungumze na mtu mmoja ambaye ameweka kitu fulani kuwa ni kinga yake. Biblia inazungumza ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Maana yake kuna kitu ambacho wewe unakitegemea kwenye maisha yako na ukakiona kwamba hiki kinaweza kukukinga kwenye hatari zote, kinaweza kukukinga kwenye mambo yako ambayo wewe unayafanya. Sasa hicho Mungu anasema kwamba amelaaniwa. Kwa hiyo kama haumtumainii Bwana ndani yako na ukamtegemea mwanadamu au ukategemea kitu chochote ambacho wewe unaona kwamba ni kinga, ni ngao kwenye maisha yako, tambua kabisa kwamba umelaaniwa. Nataka nimsaidie mtu mmoja yule ambaye ana fikra ambazo zinampelekea kuwaza kitu hiki kwamba pesa inamaliza shida au pesa inamaliza matatizo. Hapana, pesa siku zote huwaga haimalizi matatizo, bali shida ndizo zinazomaliza pesa. Sasa wewe kwenye maisha yako ukitamani upate pesa ili uje umalize matatizo yako au umalize shida zako, haijawahi kutokea hiyo kwamba mtu amalize matatizo yake kupitia pesa alionayo. Hapana. Lakini pesa of course na matatizo ndiyo yanayoweza kumaliza pesa. Mfano, ukiwa na kiasi kikubwa sana nyumbani kwako, shida inapoingia, ile shida inapoingia ndiyo inayofanya kuondoa kile kiasi cha fedha. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya kabla ya kutafuta fedha. Hebu tafuta namna ya kupunguza zile shida kwenye maisha yako. Tafuta namna ya kutenga zile shida ndani yako. Na unawezaje kuzikataa shida? Ni pale ambapo unapoletewa taarifa mbaya kwenye maisha yako. Taarifa mbaya inapoingia kwenye maisha yako ndiyo inayozaa chanzo cha kuwa na shida, chanzo cha kuwa na ukame kwenye maisha, kwa sababu unaweza ukapewa taarifa mbaya ikaingia kwenye mfumo wa maisha yako na ukajikuta kwamba imekuvurugia ratiba ya mambo yako. Kwa hiyo ikawa imeingiza shida kwenye maisha yako. Sasa ile taarifa iliyoingia imezalisha shida. Kwa hiyo shida itakavyoingia kwenye mfumo wa maisha yako ndio itakayokuja kumaliza kiasi cha fedha ulichokiandaa. Kwa